Za Mwenge wa Uhuru zikaanza kuratibiwa na serikali. Hivyo toka mbio za Mwenge ziratibiwe na serikali hadi leo tumetimiza miaka 25. Na ndio maana Mwenge wa Uhuru hauna chama. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru hauna chama. Mwenge wa Uhuru wanahudhuria watu wa vyama vyote, na Mwenge wa Uhuru unakimbizwa na Watanzania wote. Watanzania oye! Ndugu zangu, baada ya kufahamu hivyo sasa,
Kama tunavyofahamu, kila mwaka Mwenge wa Uhuru hukimbizwa, lakini taifa linakusudia watu wake, wananchi wapate ujumbe, wafanyie kazi ili uweze kuwaletea maendeleo. Imeweza kuweka madawati katika shule mbalimbali. Serikali imeweza kujenga nyumba za walimu, serikali imejenga mabweni, serikali imejenga mabwalo pamoja na vyoo kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Lakini ndugu zangu, pamoja na hivyo pia serikali imeweza kuwekeza kwa upande wa uandikishaji wa wanafunzi kuanzia elimu ya chekechea darasa la kwanza na wale waliofaulu kutoka darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Pamoja na uwekezaji huu, serikali imekusudia vijana hawa wote waweze kumaliza elimu yao ili iweze kuwasaidia. Lakini ndugu zangu, pamoja na hivyo, serikali inahamasisha pia uwekezaji wa masomo ya sayansi na hisabati. Serikali imeweza kuwekeza katika vifaa vya maabara kwa sekondari 1625. Sekondari hizi awali hazikuwahi kuwa na vifaa vya maabara kabisa. Kwa serikali imewekeza vifaa hivi. Lakini pamoja na uwekezaji huu, serikali bado inazidi kupeleka ruzuku ya fedha kwa ajili ya ununuzi wa vitu mbalimbali vinavyohitajika shuleni. Lakini pamoja na hivyo, serikali imetoa agizo kwa wakurugenzi wote wahakikishe wanajenga hizi maabara tatu: kemia, physics na biolojia, ili wanafunzi waliopo katika shule hizi za sekondari wasome masomo yao kwa njia ya vitendo. Ndugu zangu, uwekezaji mwingine ambao serikali imefanya ni kuweza kuwekeza katika dhana ya elimu bila malipo, alimaarufu elimu bure. Ndugu zangu wananchi, serikali iliweza kuona kwamba kuanzia mwaka 2015 wazazi wengi walishindwa kupeleka watoto wao shule kwa miaka iliyopita kwa sababu ya kero ya michango na ada mbalimbali. Serikali sasa limeingia madarakani awamu ya tano, ikaona sasa wakati umefika wa elimu hii bure kwa kila Mtanzania aweze kuipata, awe tajiri au awe maskini, lakini elimu msingi lazima ipatikane kwa watu wote. Serikali ikafuta ada na karo pamoja na michango mbalimbali, ambayo hii ilikuwa ni kero kwa wazazi na walezi ambao wengi walishindwa kupeleka watoto wao shule kwa sababu hawakuweza kulipa michango hii. Sasa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ikaona wakati umefika sasa Mtanzania kusoma bure, elimu bure oye! Lakini katika elimu bure hii ni katika shule za umma ambazo ni shule za serikali tu. Ndugu zangu, katika elimu hii bure kuna wazazi na watendaji walioelewa tofauti. Kuna watendaji waliendelea kutoza michango kwa kuweza kubadilisha majina. Sisi leo mbio za Mwenge wa Uhuru tunasema kuanzia sasa ni marufuku kuweza kutoza ada na michango katika elimu msingi. Sasa mtoto wa Mtanzania anatakiwa asome bure kabisa. Lakini pamoja na elimu hii bure, ndugu zangu wazazi wa mahali hapa Ilulu, mna wajibu wa kuweza
Kituo cha afya cha Tunduma. Mji wetu wa Tunduma unakuwa kwa kasi sana na hivyo kusababisha kuwa na idadi kubwa sana ya watu, na hii inapelekea na wagonjwa vile vile kuwa wengi. Kwa kuona hilo, serikali katika sera yake ya kuboresha vituo vya afya vilivyopo katika halmashauri zote, halmashauri ya mji wa Tunduma nayo ilipata bahati ya kupewa zile fedha ambazo zilitoka World Bank, na sisi tukapata hizo milioni 500 kwa ajili ya kuboresha huduma katika kituo chetu cha afya. Kama unavyoona kuna structure mpya kabisa ambazo zinajengwa hapa, kama hivyo alivyosema msoma taarifa. Kuna chumba cha upasuaji, kuna chumba cha leba, chumba cha kuzalia mama, lakini kuna wodi zinajengwa za watoto na kina mama, lakini vile vile tumeboresha sehemu ya kuhifadhia wapendwa wetu. Lakini vile vile katika hii package tumeboresha nyumba za watumishi, lakini vile vile tuna kichomea taka cha kisasa kitakachojengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo chetu cha afya kinakuwa Salama na safi. Kwa hiyo sasa tutakupitisha ukague, na kwa sababu tunataka uache alama katika kituo chetu cha afya, tungeweza tu ukakagua ukaondoka, lakini tumeweka na jiwe pale la ukaguzi ili tujue kwamba alipita hapa ndugu yetu Chacha na kukagua kituo chetu cha afya. Kwa hiyo karibu sana, tupite tuone na tufanye.
Wananchi safi. Basi mhandisi katuhakikishia kwamba tarehe 30 mwezi huu wa 5, siku 16 zilizobakia kazi zinakwenda kuisha na majengo watakabidhi, na baada ya hapo majengo yaweze kuanza kutumika rasmi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuweza kujiridhisha na hilo, basi niko tayari kuweza kuweka jiwe la msingi ili baada ya hapo muweze
Hili jiwe ni la kiwango cha kimataifa. Jiwe la ukaguzi wa ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya Tunduma limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2018 ndugu Charles Francis Kabeho tarehe 14 Mei 2018. Tunduma oye! Karibu kwa hospitali na
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.